Familia ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Strathmore inataka haki baada ya mwanao mvulana mwenye umri wa miaka 22 kuuawa kwenye sehemu moja ya burudani kwenye barabara ya Ngong jijini Nairobi. Leonard Omalo na kina cha taarifa hii.
Familia ya mvulana huyo Mathew Wandati Weloba ikiongozwa na wazazi wake Samson Wandati na mamake Zipora Wandati inataka vitengo vya usalama kuharakisha kufanya uchunguzi wa mauaji ya mwanao aliyepatikana akiwa amenyongwa ndani ya kilabu ya Masshouse inayopatikana katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi mnamo usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi huu wa Februari mwaka 2025.
While standing on these holy grounds, I wish, and this is a message that we will relentlessly deliver, we wish to appeal to the security agencies to move swiftly, to move expeditiously, uncover, apprehend, and bring to justice those who committed this most heinous crime. Matthew is a young person, harmless, not armed. What is it that would motivate somebody to commit such a crime? And this is what is going through our minds as relatives to Matthew, and we will not tire in seeking that security agencies move with expedition.
But to also say that Matthew has died, but he didn't just die, Matthew was killed. And we are saying, as he rests, we will not rest until justice is done.
Jamaa wa marehemu Mathew Wandati aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Strathmore wanashangaa ni kwa nini wahusika wa mauaji ya mwanao bado hawajakamatwa na kufunguliwa mashtaka tangu kuuawa kwake zaidi ya siku 10 zilizopita.
Mathew had a great vision for his life. Before his demise, he was a fourth-year student at Strathmore University, where he was pursuing his degree in business, BBIT. He was focused and always updating us on his studies and key milestones in his academic progress.
As it has been said, whenever you met Mathew, you would see a young man full of smile, full of energy, a young man who was so charismatic, with full of love, a young man who would not even harm anything or anybody.
As everybody has said, he was very, very loving, and anytime you think of Mathew, you see a smile in your mind's eye. That's what you see. But you know what? The Lord is still on the throne, and he shall avenge for this family.
Marehemu Wandati anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwao katika kaunti ya Trans Nzoia mnamo Jumamosi tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu 2025, huku waliotekeleza mauaji yake wakidaiwa kuwa huru. Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Kijito, kijito cha utakaso.